Wengine, lakini kumbe yeye sio kama watoto wengine. Kwa hiyo hata wewe umezaliwa kawaida sana kama wengine walivyozaliwa, lakini wewe sio mtu wa kawaida kama unavyofikiri, kiasi ya kwamba kama utafunguka macho ukajitambua wewe ni nani, hautaogopa chochote. Na ndio maana haujafa. Yawezekana umepitia mambo mengi ambayo ungeshakufa, na dhamiri yako inakushuhudia kwamba kwa 100% kwa tatizo lile mimi nishakufa. Haukisii, unajua kabisa kama sio Mungu tu ile tatizo kwa 100% mimi ningeshakufa. Haukufa kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida, lakini angekuwa ni mwingine angekufa kweli, ila kwa sababu ni wewe ndio maana hujafa. Sasa hapo kilichobaki tu ni kwamba macho yako yafunguke, ujitambue kwamba wewe ni nani katika dunia hii, ili ikusaidie kubadilisha mtazamo, kubadilisha mfumo wa namna ya kuishi. Usiishi kama watu wengine, ishi kama wewe. Ikusaidie kujua uwezo ulionao, kwamba uwezo wako ulionao si uwezo wa kawaida. Ndio maana wamekuangia uchawi wa kila aina, unadunda tu. Niwashuhudie kitu ambacho Mungu amenishuhudia ambacho mimi sikujua. Mimi nilijua, nilikuwa na sweta yangu hivi moja nyekundu, wengi mnaweza wakaikumbuka. Ndani ya mwaka huu nimeibiwa. Niliibiwa, ilikuwa nyekundu, ilikuwa naivaa, kama sikosei, huenda ni Clement aliyekuwa amenitafutia ile sweta. Sasa mimi nikajua ni wizi wa kawaida wa mtu, huenda ametamani tu ameiba. Mimi nikajua tu ni wizi wa kawaida, kumbe ameenda kuniwangia eti nife. Sasa ni muda mrefu, lakini Mungu ndo ananiambia sasa hivi kwamba ile sweta ilitoka mahali ili ufe. Ilitoka mahali kwa walichukua, maana nimekuwa tatizo. Sasa sijafa, unafikiri watakuwa salama? Ndio kuanguka huo, kuanguka huko. Sijafa. Kwa hiyo wameroga mtu ambaye sio wa kuroga, lakini wengine wanaroga wanakufa. Sasa inawezekana hata wewe huenda kuna nguo iliibiwa ukafikiri kuna ni wizi wa kawaida mtu anataka kwenda kuvaa, kumbe wanataka kukutengeneza ufe. Sasa hujafa, sasa unaweza 2025 tena.
Amen.
Sasa nafikiri